Karibu tena mpenzi na mtazamaji wa chaneli yetu pendwa kabisa ya Arena Sport. Kama ni mara ya kwanza unajiunga nasi, basi hapo chini kwa neno subscribe, bonyeza neno hilo kusudi uweze kuwa wa kwanza kupata video zetu kila siku. Lakini pia kama ni mara nyingine tena unakuja katika chaneli yetu pendwa na bado hauja subscribe, basi nikukumbushe na kukuomba kwa moyo mnyenyekevu usiache kubonyeza neno hilo hapo chini kusudi uweze kuwa wa kwanza kupata video zetu kila siku. Na kuelekea mchezo wa klabu bingwa ambao unatarajiwa kupigwa hii leo majira ya saa 1 huko nchini Guinea, ambapo Horoya atakuwa akimkaribisha Simba katika uwanja wao wa Jenerali Lansana Conte katika majira ya saa 1, ambapo mchezo huu ni wa kundi C, ambapo mchezo wa miwili ya mchezo mmoja umeweza kupigwa jana na Vipers kukubali kichapo cha goli 5 kutoka kwa Raja Casablanca. Hivyo mchezo wa pili katika kundi C basi ni wa Horoya dhidi ya Simba, ambao saa 1 tutamjua nani atashika nafasi ya pili, nani atashika nafasi ya tatu, nafasi ya nne tunamjua anashikilia Vipers kwa kupokea kichapo cha goli 5. Na kuelekea michezo hii, afisa habari wa klabu ya Simba ameweka wazi ni utimamu na mwenendo mzuri waliokuwepo nao Simba kwenye michuano hii ya CAF, ambapo wamesema ukiangalia rekodi zetu zinakuwa zikitubeba, lakini tunaahidi kwamba sisi tutaendelea kufanya vizuri kwa maana uzoefu wetu unaendelea kutupa nafasi kubwa. Na tukiangazia kwa upande wa mechi 5 za Simba katika michuano hii ya CAF akiwa ugenini, ameweza kucheza mechi 5 ya ugenini, tumechukua michezo 5 akiwa ugenini, na mchezo wa kwanza ulikuwa ni wa ASEC Mimosas dhidi ya Simba, ambapo Simba aliweza kukubali kichapo cha goli 3-0. Lakini pia mchezo wa pili ulikuwa ni wa Berkane dhidi ya Simba. Katika mchezo huu bado Simba aliweza kukubali kichapo cha bao 2-0. Lakini pia mchezo wa tatu ulikuwa ni wa Orlando Pirates, ambapo Simba aliweza kukubali kichapo cha goli 3. Na hapa utakuwa ukijaribu kuangalia ni namna gani Simba walikuwa wakifanya improvement siku baada ya siku. Mchezo wa kwanza wa ASEC Mimosas waliweza kuruhusu goli 3 ugenini, lakini mchezo wa pili wakaruhusu goli 2 ugenini, lakini mchezo wa tatu wa Orlando Pirates waliweza kuruhusu goli 1 peke yake wakiwa ugenini. Lakini mchezo wa nne wa Pirates Agosti, Simba waliweza kuibuka na ushindi wa goli 3-1. Lakini pia mchezo mwingine wa Big Bullet dhidi ya Simba waliweza kuibuka na ushindi wa goli 2. Hapa unashuhudia ni namna gani Simba walikuwa wanaendelea kufanya improvement kwenye upande wao kwenye michuano hii ya CAF wakiwa ugenini, maana walikuwa walianza wakifungwa, lakini wakaenda wanapunguza magoli na sasa wakawa wanashinda. Kwa hiyo Simba huenda kwenye mchezo huu akafanya vile alivyokuwa anafanya kwenye michezo yake miwili ya mwisho ya ugenini, kwa maana amekuwa na wakati mzuri wa kuendelea kufanya improvement na kuweza kuwa anajitahidi kusogea kadi siku kadri ya siku. Lakini pia tukisema tuangazie kwa upande wa Horoya, ambapo katika michezo yao mitano ya mwisho katika upande wa CAF wakiwa nyumbani wao, tunazungumzia Horoya dhidi ya Petro de Luanda ya ambapo mchezo huu uliweza kumalizika kwa Horoya kushinda kwa goli 2-0. Lakini pia mchezo wa pili ulikuwa ni wa Horoya dhidi ya Klabu Albajan, ambapo mchezo huu pia uliweza kumalizika kwa Horoya kushinda kwa goli 1. Lakini pia mchezo wa tatu ulikuwa ni wa Horoya dhidi ya AS Setif, ambapo waliweza kukubali kichapo cha goli 1 wakiwa nyumbani. Lakini pia mchezo wa nne wa Horoya kwenye upande wa CAF alikuwa ni Horoya dhidi ya Mazul, ambapo waliweza kukubali kugawana pointi 1-1 kwa kufungana goli 1-1. Lakini pia mchezo wa nne ulikuwa ni wa Horoya dhidi ya ASEC Mimosas, ambapo waliweza kukubali kugawana pointi 1-1. Lakini mchezo wa sita ni leo Horoya wakaa dhidi ya Simba Sports Club ya Tanzania. Tunaamini huenda tukashuhudia kabumbu safi, huenda Simba akashinda, huenda Horoya akashinda. Lakini tukisema tuangalie rekodi kwa upande wa Horoya, lakini pia na rekodi za upande wa Simba, basi tunakuwa tukishuhudia na kumpa nafasi kubwa Simba kuweza kufanya vizuri kwenye mchezo wa leo, kwa maana yeye Horoya kwenye michezo yake mitano ya nyumbani ameweza kushinda michezo miwili na kupoteza mchezo mmoja na kupata draw ya michezo miwili. Lakini pia ukiwa unaangalia kwa upande wa Simba akiwa ugenini, basi amekuwa akishinda michezo miwili na kupoteza michezo mitatu, na ikumbuke tu akiwa ugenini. Lakini Simba akiwa nyumbani, tunasema kwa Mkapa atoki mtu, kwa maana anakuwa na wakati mzuri na kuweza kushinda michezo yote. Lakini tukitoka kwenye upande wa michuano ya CAF, tuangazie upande wa ligi ambazo hizi timu zote mbili zimekuwa zikishiriki. Hapa nikiwa nazungumzia Horoya ikiwa inashiriki katika ligi yao, lakini pia nikiwa naizungumzia upande wa Simba ikiwa inashiriki katika ligi ya Tanzania Premier League. Na tukiwa tunaangazia kwa michezo michache Ambayo Horoya ameweza kuicheza kwenye ligi. Wa mchezo wa kwanza ulikuwa ni wa Sequential dhidi ya Horoya ambapo ulipigwa Januari 21, lakini Horoya aliweza kuibuka na ushindi wa goli 4-0. Lakini mchezo mwingine ulipigwa Januari 15 ambapo Horoya aliweza kukubali kichapo cha goli 1 kutoka kwa Afya. Lakini mchezo mwingine ulikuwa ni Januari 8 ambapo Las Nile aliweza kumcharaza Horoya goli 1 tena. Lakini pia mchezo mwingine ulikuwa ni wa Horoya dhidi ya ASEC Kurum ambapo mchezo huu uliweza kutamatika kwa goli 1-1. Lakini mchezo mwingine ulikuwa ni wa Horoya dhidi ya Kwale ambapo waliweza kutamatika kwa goli 1-1. Kwa hiyo unaangalia ni namna gani kikosi cha Horoya kimekuwa hakina wakati mzuri kwenye upande wa mechi zote, ukianzia kwa upande wa ligi ya ndani, lakini pia hata CAF wamekuwa si timu ambayo inaweza kutisha zaidi, lakini mpira ni dakika 90 na mpira unadunda, huenda lolote likatokea. Rekodi zao zisitufanye kusema kwamba huenda wakafungika kirahisi, lakini tukisema tuangazie upande wa rekodi za Simba haraka haraka, basi utashuhudia kidogo rekodi zinazovutia, kwa maana mchezo wa mwisho wamecheza Simba dhidi ya Singida Big Stars na kuweza kushinda goli 3-1, lakini pia Simba dhidi ya Dodoma Jiji na kuweza kushinda goli 1, lakini Simba dhidi ya Mbeya City na kuweza kushinda goli 3, lakini ASEC Mimosas dhidi ya Simba waliweza kutoa draw ya 2-2, lakini Simba na Tanzania Prison waliweza kumaliza kwa 7-1, huku KMC dhidi ya Simba waliweza kumaliza kwa 3-1, lakini Kagera Sugar dhidi ya Simba waliweza kumaliza kwa 1-1, huku Geita Gold pamoja na Simba wakimaliza 5-0. Kwa hiyo ukiwa unaangalia rekodi za Simba utaona namna gani wamekuwa na consistency nzuri ya kushinda mechi zao kuelekea kwenye michuano hii ya CAF. Mimi na wewe tunatamani kujua ni nani atashinda. Weka komenti yako hapo, tabiri nani atakuwa bingwa wa mchezo huu kwa siku ya leo, ambapo majira ya saa 1 tutapata jawabu ya fumbo letu. Nikwambie tu ulikuwa nami Ngoswe Brand, until next time, bye bye. Sina la ziada tena.